Fanya. Sasa ujiulize, kwa nini huyu mwingine mwenzako anavyo vyote, vingine hata hahesabu? Mimi kuna vitu vingine hata nashindwa kuhesabu nilivyo navyo, sihesabu eti oh, kitu. Kuna vitu vingine ninavyo, wanaomiliki ni watoto tu kama hao. Haleluya!
Amina.
Lakini sihesabu. Mungu nani? Eti leo mtumishi niko hapa naanza kuhesabu gharama za mafuta. Nimetumia lita 2, nikaweka nyingine. Tena nilienda kule tena nikaweka lita. Tena nikaenda kule nikaweka lita. Tena kule nikaweka. Tafeli. Huko sio kumtumikia Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu atasema sasa, kama nahesabu hizo lita basi nitakiwa nitoe hiyo pikipiki aliyo nayo. Maana naona kama namuingiza hasara. Haleluya.
Amina.
Nitoe hiyo pikipiki nimpe basikeli kwa sababu basikeli hawaweki mafuta. Si ndio jamani? Si ndio tunavyotaka? Ile gari ina kuanzia Irembo mpaka Santini inatumia lita 5. Yaani Mungu, yaani watu wenyewe hawatoi. Sasa huyu lita 5 pikipiki inaweza kutumia lita ngapi? Lita 1, lita 2, lita 1 na nusu.
Lita moja.
Kwenye lita 1 na nusu ngoja nimpe pikipiki hata lalamika. Haleluya.
Amen.
Gari toa. Shangaa tu mtu amepata ajali, gari mwenye yeye mzima. Mungu anataka awe na pikipiki.
Amen.
Ndiye atembele yake. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wa Mungu tunafeli wapi?